Ukuta unaotutenga naye, mwite Yesu atawale moyoni mwako. Uvunje ukuta unaotutenga naye. Ukuta mbele yetu Bwana ubomoe, ukuta huu wa dhambi Bwana ubomoe, ukuta huo unatutenganisha nawe Bwana. Ukuta mbele yetu Bwana ubomoe, ukuta huu wa dhambi Bwana ubomoe, ukuta huo unatutenganisha nawe Bwana. Ukuta mbele yetu Bwana ubomoe, ukuta huu wa dhambi Bwana ubomoe, ukuta huo unatutenganisha nawe Bwana. Ukuta mbele yetu Bwana ubomoe, ukuta huu wa dhambi Bwana ubomoe, ukuta huo unatutenganisha nawe Bwana.
Jamani, makambi 2022 Mafinga, waimbaji wa mpakani kutoka kule Dar es Salaam. Bwana wabariki kwa wimbo wa pekee unaotukumbusha kwamba dhambi inaleta ukuta unaotutenga na Bwana. Na hivyo tuko katika mikutano hii ili Mungu atusaidie kwa Roho wake Mtakatifu, kama ambavyo imeendelea kufundishwa katika mikutano hii, kuishinda dhambi na kuifukuzia mbali ili tuweze kukaa pamoja na Bwana ajapo mara ya pili, tuwe na nafasi katika makao ya milele. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mkono na kumshukuru Mungu kutupatia siku nyingine. Hata wewe mtazamaji na msikilizaji, tunakupungia mkono tukiamini uko nasi na utaendelea kubarikiwa pamoja nasi katika mikutano hii ambayo inakwenda kwa kasi. Leo ni siku nyingine tena na tumebakiwa na siku kama mbili tatu hivi katika mikutano yetu, na tumekuwa na mfululizo wa kisa cha Yona, uzoefu wa Yona katika kwenda, katika kuisikia sauti ya Bwana, katika kuifanya kazi ya utume. Na jana, kama una kumbukumbu nzuri, tulishughulika na fungu la 6 na tukaona nahodha, viongozi walivyo na wajibu wa kuwasaidia kina Yona wanaosinzia, wasioomba, wasiotupa shehena, wasiojishughulisha ndani ya chombo. Na tukagundua kwamba hakuna aliyeshindikana asiyeweza kusaidiwa. Yona yeyote aliyelala akiamshwa anaweza kufanyaje? Kuamka. Lakini lazima utumike utaratibu unapokwenda kumwamsha Yona. Karibuni leo tusonge mbele katika lile fungu la ngapi sasa? Fungu la ngapi? Fungu la 7. Fungu la 7. Na nikukumbushe kwamba leo jioni tutakuwa na ibada maalumu ya maombi itakayoambatana na sadaka kwa ajili ya vile Mungu alivyotubariki tangu kambi la mwaka jana katika biashara, katika mazao, katika mifugo, katika kila ongeo lolote ambalo Bwana amekubarikia, jipange. Na nimeona mafurushi furushi mahali mahali yamefungwa. Ninaamini ni sadaka zimeanza kuandaliwa kwa ajili ya mibaraka mikubwa itakayo tokea katika viwanja hivi vya Mafinga katika mwelekeo wa kuendelea na kambi letu la mwaka 2022. Yona sura ya kwanza na lile fungu la 7. Je, umefika hapo? Ikiwa umefika sema amina. Amina. Asante. Karibu, ninasoma, fuatana nami. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, Na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga nini? Kura. Nayo kura ikamwangukia nani?
Yona.
Yona. Leo pia Bwana anataka kusema nasi kutoka kwenye fungu hili. Haleluya. Tuombe. Baba yetu na Mungu unayetupenda, asante kwa wema, fadhili, rehema na baraka ambazo umetukirimia hata kutupatia siku nyingine na wasaa mwingine wa kuisikia sauti yako kupitia neno lako. Nakiri kwamba mimi ni mwanadamu tu, lakini wewe unaweza kuteka nyara fikra, mawazo na hata kinywa changu, ukapitishia ujumbe wako kwa ajili ya wokovu wangu na wokovu wa wote wanaosikiliza. Hebu njoo sasa useme nasi kupitia neno lako, kwa kuwa tuko tayari kuisikia sauti yako, kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Hawa watu ndani ya merikebu wamekwisha gundua kwamba kuna tatizo. Sio kawaida hii tufani, sio ubovu wa chombo, sio uzembe wa rubani ama nahodha, kimsingi nahodha ama wale mabaharia. Ndipo wanaamua, Biblia inasema wakasemezana kila mtu na nani. Nisikilize vizuri. Moja ya dalili kwamba watu hawapatani, nimesema moja ya dalili kwamba watu hawapatani ni pale wanaposhindwa kusemezana, kusalimiana. Ukiona mtu unamsalimia kanyamaza, tayari ni kiashiria kwamba mambo hayako sawa, au unamuongelesha lakini hakujibu. Sasa nisikilize vizuri. Tuko kwenye ulimwengu ambao ni jambo limeonekana kuwa jambo la kawaida, mtu fulani na mtu fulani ndani ya familia moja, ndani ya kanisa moja, ndani ya ukoo mmoja, ndani ya ofisi moja, wanafanya kazi pamoja, wanaishi pamoja, wanashirikiana pamoja, lakini kusema kweli hawasemezani. Sijajua huku Mafinga, lakini mahali mahali imesadikika na imeonekana wazi kwamba kila kunapokucha wanadamu wanatengeneza uadui wao kwa wao mkubwa, kiasi cha kutoweza kusalimiana, kiasi cha kutoweza kuongeleshana, kiasi cha kutoweza kushirikiana. Nisikilize mchana wa leo, kwa mujibu wa fungu hili anasema hawa jamaa kwa kuwa safari yao ni moja na dhoruba inawapiga wote, wakagundua kwamba hapa lazima tupatane, tuwe kitu kingapi? Kwa hiyo mchana wa leo nataka kuzungumzia nguvu ya watu waliopatana, nguvu ya umoja, nguvu ya mapatano. Ngoja nikwambie, kuna nguvu ndugu yangu mnapopatana. Haijalishi mna udhaifu kiasi gani, haijalishi mnapungukiwa nini, lakini mapatano, maelewano, mshikamano, umoja una nguvu isiyo ya kawaida. Ndio maana Waswahili wanamsemo, wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na natamani mchana wa leo kupitia vielelezo kadhaa vya kibiblia uone jinsi ambavyo watu walipopatana, watu walipokubaliana, haijalishi ni wachache ama ni wengi, haijalishi ni wana nguvu ama ni dhaifu. Nisikilize, mapatano na ushirikiano kwa wenyewe tu ni nguvu kubwa. Na haijalishi mna nguvu nyingi kiasi gani, msipopatana hamwezi kufanikiwa katika jambo lenu. Halo? Halo? Ni familia inayopatana ndiyo inayoweza kufanikiwa. Ni kanisa linalopatana, ni kanisa linaloshikamana, ni kanisa lililo nia mamoja, ni kanisa linaloongea lugha moja, ni kanisa linalozungumza kwa umoja, ndilo kanisa linaloweza kufanikiwa. Na ni waumini Waliokubali kupatana ndio wanaweza kufanikiwa. Biblia inasema wakasemezana kila mtu na mwenzake. Kwa hiyo maana yake kati yao hakukuwa na tofauti. Walikuwa ni marafiki, walikuwa wanathaminiana, walikuwa wanashirikishana, walikuwa wanakumbatiana, walikuwa wanashikamana. Hiyo roho leo inapotea miongoni mwa wanadamu kwa kasi kubwa. Mahali fulani kisa kinasimuliwa ndani ya kanisa. Kiongozi mmoja anaitwa wa shule ya Sabato alikuwa anapanga vile vikosi vya kujifunza Biblia siku ya ibada. Halo? Alipokuwa anavipanga, baadaye akaja kuwasomea wakati wa ibada. Jamani, tumepanga vikosi kadhaa, mwaka unapoanza tutajifunza kwenye hivi vikosi katika kujifunza Biblia, katika kujifunza lesoni zetu, mwongozo wa kujifunza Biblia. Aliposoma, akasoma, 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 amemaliza, kila watu anawapanga na mwalimu wao na anawaelekeza mahali pa kukaa. Walipomaliza tu anatoka hivi nje, mama mmoja akamfuata. Yeye mwenyewe alikuwa ni mwanamama, akafuatwa na mama. Yule mama akamwambia hivi, nilikuwa nakuona kama una akili sana. Umeisikia hiyo kauli? Nilikuwa nakuona kama una akili sana, lakini nimekushangaa sana leo. Huyu mama anashtuka. Huyu kiongozi wa shule ya nini? Ya Sabato. Anasema, he, nimekosa nini? Yaani anajiuliza kimoyomoyo. Kabla hajaendelea, huyu mama akaendelea akamwambia hivi, ni nani aliyekudanganya kwamba mimi na mama fulani, akamtaja huyo mama fulani kwa jina, tunaweza tukakaa kikosi kimoja kanisani tukijifunza Biblia? Kwa taarifa yako, hilo darasa lililonipangia siendi, na nilisha hapa. Mnanisikiliza vizuri? Mafinga mpo? Msikilizaji upo? Naamini upo. Nilisha hapa. Huyu ni Mkristo na ni siku ya ibada. Nilisha hapa. Huyo mama hata ikitokea nimeenda mbinguni nikamkuta na yeye yupo, nitamwendea Yesu kwa upole, nimwambie Yesu, nirudishe mimi duniani, siwezi kukaa hapa na huyu mama. Mkristo unamcheka wakati na wewe kuna mtu kanisani amuongeleshani. Kwani wewe na yeye mna tofauti gani? Unamshangaa wakati wewe kuna mtu pale ofisini, sijajua ni mwezi wangapi, labda kama ameanza kusalimiana juzi, lakini takwimu zinaonyesha kwamba hamsalimiani. Kuna jirani yako hamuongeleshani, kuna mtu fulani hampatani. Naomba nikwambie, kutopatana ni hatari kubwa mno miongoni mwa waumini, hata miongoni mwa wasio waumini. Kutopatana ni mpango wa adui wa kuwafanya watu wasifanikiwe. Hawa jamaa wa kwenye merikebu wakaamua kupatana, na anasema wakasemezana kila mtu na mwenzake. Ni ajabu kwamba leo waumini hawawezi kusemezana. Leo waumini hawawezi kutembeleana. Leo waumini hawawezi kukaa pamoja. Leo waumini hawawezi kula pamoja. Yako wapi masemezano miongoni mwa familia ya Mungu? Na naomba nikwambie, mapatano na umoja na mshikamano na masemezano yana nguvu kubwa. Hata waovu, nimesemaje? Wakipatana ni waovu ndio, na wanaloenda kutenda ni ovu ndio, ila wameamua kufanyaje? Kupatana na kushikamana. Kwa taarifa yako, wanafaulu. Mchungaji, una maana gani? Hii ni ya kibiblia. Twende kwenye kitabu kinaitwa Mwanzo 11 ili uone kwamba kuna nguvu kwenye mapatano, na Mungu anajua jinsi mapatano yalivyo na nguvu. Ndio maana utamuona hata yeye mwenyewe katika kutenda kwake hatendi kama yeye. Ni nafsi tatu za uungu zinatenda kwa umoja, kwa mapatano. Kwa mapatano. Mwanzo sura ya 11, ninaomba nikuonyeshe mfano hai katika Biblia wa watu ambao walipopatana mambo walioweza kufanya. Ingawa ni waovu, lakini kwa kupatana wanafaulu kwa lile wanalolipanga. Sikiliza, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja, si ndio eh?
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Fungu la 3, wakaambiana. Kule kwenye merikebu wakasemezana. Kusema na kuambia ni sawa, ni msamiati ule ule. Hawa wanaambiana, wale wakasemezana. Sikiliza walivyoambiana: haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike wapi?
Mbinguni
Mbinguni. Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi ngapi?
yote.
Hivi mko hapo? Jamani, hawa ni watu wameamua kukaa na wameanza kusemezana, kuzungumza. Maana yake wana mapatano. Nisikilize, ni watu wanaopatana ndio wanaoweza kukaa pamoja kupanga. Kama hampatani, na kuthibitishia hamtapanga chochote. Na hata kama mtafanikiwa kupanga, ikiwa hakuna mapatano katikati yenu, hamtatekeleza chochote. Hivi unajua kwa nini baadhi ya familia leo hazifanikiwi? Jawabu mojawapo, hawajapatana. Baba yuko kivyake, mama yuko kivyake. Kwa nini makampuni mengine yanashuka na yanakufa kila kukicha? Hawapatani. Kuna watu wameingia kwenye ubia wa biashara lakini hawapatani. Matokeo yake biashara itakufa. Maana wanaopatana, nisikilize, ndio ambao wakipanga hupanga pamoja, hutekeleza pamoja, na mafanikio yanapokuja wanayaona kama mafanikio ya wote. Hata wakishindwa wanaona kama tumeshindwa wangapi? Wote. Sasa hawa jamaa wakakubaliana, wakasema hivi, sikiliza, tufanye matofali. Na Biblia inasema wakayafanya. Wakasema tujenge mnara. Biblia inasema wakafanyaje? Wakajenga. Na hoja zao ni mbili. Ya kwanza inasema hivi, kumbuka huku Mungu alishagarikisha, alishawahi kugarikisha dunia. Wana hoja mbili tu. Namba moja wanasema hivi, kwanza hatutaki kutawanyika. Hii biashara ya kutawanyika ndio wenzetu walitawanyika, mafuriko yakaja. Lakini namba mbili, tunataka tufike kwa huyo Mungu huko juu. Na Biblia inasema ngoja nikwambie, yani hii ngoma walikuwa wanafanikiwa hii. Na ili ujue walikuwa wanafanikiwa, sikiliza kauli ya Mungu, sio ya kwangu, ya Mungu alipofanya ziara. Yaani watu wanaopatana wanafanya mambo mpaka wanamfanya Mungu ashuke mbinguni aje kuona vitu wanavyofanya. Halo? Familia inayopatana inaweza ikafanya maendeleo mpaka jamii nzima ikaja kushangaa maendeleo. Kanisa linalopatana linaweza likafanya mambo makubwa mpaka jamii ikasema, ngoja twende tukaone. Taifa la Israeli lilipopatana chini ya Mfalme Suleiman, wakajenga hekalu ambalo mpaka Malkia wa Sheba aliamua kufanya ziara kuja kutazama nguvu ya watu wanaopatana. Msomaji wangu, naomba nisomee fungu la 5. Mungu akaamua afanye ziara. Unajua Mungu naye anaona, na akaona ile solidarity, ule umoja na ule mshikamano ulioko pale kwa wale jamaa. Mungu akashuka akasema hivi, sikilize
Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa akiujenga wanadamu.
jamani. Mungu akaamua kushuka akasema, hawa jamaa hawa, ngoja nishuke nione. Sijui mbinguni alikuwa haoni, lakini kwa ufupi akaja kutazama na kuchunguza kwamba hivi kwa nini hawa jamaa wamefanikiwa kiasi hiki. Na unajua wakati huo Mungu anakuja kwenye ziara, sijui jamaa wako gorofa ya ngapi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani maana yake wamepatana na wanatimiza. Na wanapiga kazi mchana na usiku. Wanayekimbia na tofali anakimbia, anayekimbia na zege anakimbia, anayekimbia na kumwagilia anakimbia. Kila mtu yuko busy. Nguvu ya mapatano, hakuna aliyelala. Mara hii nisikilize, anasema kwenye merikebu kila mtu akasemezana na mwe. Kwa hiyo hakuna aliyekuwa ametulia, ni vikao vinaendelea, ni kamati ya ujenzi, ni kamati ya manunuzi, ni kamati ya nini, ni kamati ya nini, ni kamati ya upishi, ni kamati ya nini. Watu wanapopatana hakuna anayekaa kivivu.
Halo? Na naomba nikwambie dalili ya kujua hawa wanapatana au hawapatani.
Yes.
Angalia matokeo ya wanachokifanya.
Bwana akasema,
Tulia kidogo. Kama matokeo yapo na yanatia moyo, hawa watu wanafanyaje? Kama wanasuasua, ni wanandoa mwaka wa 10 sijui na ngapi, mwaka wa 20 na ngapi, kila mwaka wanasema wataanzisha mradi, hauanzi. Kila mwaka wanasema watajenga, hawajengi. Nikwambie ukweli wa wazi, kuna shida ya mapatano kati yao, sio kingine, sio eti ni hela. Nisikilize, mapatano na uelewano kwa wenyewe tu jinsi ulivyo ni mafanikio tosha. Sio swala la fedha. Ni swala la nia, ni swala la kushikamana, ni swala la kusukuma pamoja, ni swala la kusema tunaenda hivi na wote hivyo. Sasa hiyo ili itokee mpaka muwe na uwezo wa kushikamana. Bwana aliposhuka mzee akafanyaje sasa? Auone mji walioujenga. Ehe.
Bwana akasema,
Sikiliza kauli ya Mungu sasa, baada ya kutembelea mradi wa watu waliopatana na waliozungumza pamoja.
tazama watu hawa ni taifa moja
Hawa jamaa ni taifa, yani ni sawa na kusema hawa jamaa wana umoja.
moja,
Ehe.
na lugha yao ni moja.
Unajua anaposema lugha yao ni moja, ukifuatilia wale waliokwenda darasa la mambo ya teolojia, ana maana ya wakisema jambo wanamaanisha wote hilo. Sio tu swala la kuongea eti Kihaya na Kihaya, sio swala la kuongea Kijaluo na Kijaluo, au Kimakonde na ni swala la hawa watu lugha yao wakisema tunajenga na wako 20, hakuna anayesema sitoi hela. Alo, Mafinga, hamjambo?
Yes.
Ndiyo maana ya usemi wao ni mmoja. Leo tunauawa na watu ambao anaweza kukuambia ndio, moyoni anamaanisha. Ukunja anakazana kwambia ndio, ndani moyo anasema sio. Ndio, huko sio. Na utaijua hiyo sio wakati wa matendo. Si niona mwenyewe? Kwani Yona alimkatalia Mungu? Mungu anamwambia ondoka uende wapi? Unaona mahali anakataa. Badala yake tunaona mahali kabisa anapanga mabegi na anachukua nauli na tunaona anaondoka. Subiria matokeo sasa, kama kweli kamkubalia Mungu, ndio utajua kwamba wala hakuwa anamaanisha. Mapatano maana yake ukisema umaanishe. Leo kuna wanandoa ndio wanaingia mlango mmoja kulala, lakini kwa taarifa yako humo ndani hawapatani. Hawapatani. Anasema watu lugha yao ni moja.
Na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya,
Haya ninayoona, unajua muda huu Mungu anaongea akiwa kwenye project. Halo, kwenye jengo wanaojenga hawa jamaa. Anasema na hili jengo na hili gorofa ndilo wanaloendelea waliloanza kujenga.
wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Naomba niwaulize, huyu anayeongea ni nani? Mungu anasema uongo?
Hapana.
Mungu si huwa anaona mwisho hata kabla haujafika. Mungu ameona hivi, hawa jamaa hakuna mwanadamu atakayetokea akawazuia hili wanalofanya. Uongo kweli?
Kweli.
Kwamba hayupo. Yaani hapa ndipo ninapoiona nguvu ya watu waliopatana. Yaani ni kwamba mkipatana, hata Mungu akitazama anasema hawa wanakwaya, hakuna atakayewazuia kusudio lao la kumtumikia Bwana. Mungu akitazama anasema hili kanisa na hawa waumini wa Mafinga hakuna atakayewazuia kumaliza mradi wa kanisa, maana ni watu waliopatana. Ninaomba nikutie moyo mchana wa leo. Kuna nguvu kubwa kwenye mapatano. Haleluya. Na tukikubali kupatana, hakuna kizuizi chochote kinachoweza kuzuia jambo mlilokusudia. Anasema hakuna atakayewazuia, maana wana umoja. Halo, maana wameshikamana. Msomaji wangu, hebu endelea kidogo. Mungu alipogundua kwamba hakuna anayeweza kuwazuia, akafanyaje sasa?
Haya, na tushuke huko
Mungu anasema na tushuke huko
tuwachafulie usemi wao.
tuwachafulie.
Usemi wao
Nisikilize. Huyu ni nani jamani?
ni Mungu.
Mungu anasema ili hawa jamaa tuwazuie, Tusiwaambie wasitoe hela. Umoja walionao sio wa kuwazuia kutoa hela. Ili mambo yao yavurugike, tuwafanyie kitu gani?
Tuwachafulie lugha yao.
Tuwafanye wasipa. Kuna neno hilo nataka ulielewe. Tuwafanye wasipa.
Tane.
Yaani usemi wao uchanganyikane. Sasa hivi hivyo walivyo, hakuna anaenda kinyume. Wakisema hivi wote wanaenda hivyo. Sasa cha kufanya ili waache huo mradi, mradi wenyewe usimame hapo na usiendelezwe na mtu yoyote, miaka nenda miaka rudi. Tuwaharibie usemi. Ehe, kivipi?
Ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Ili mumesikia? Kwa hiyo Mungu anajua nguvu ya watu iko kwenye nini? Masikiri. Hata Mungu anajua. Kwa hiyo akasema hawa jamaa, ili huu mradi wao ufe, ili hii ndoa yao ife, ili hii kampuni yao ife, ili huu mradi wao ufe, ili hii shughuli yao ife, ili hii kwaya yao ife, ili anajua kwamba ukitaka kuua kitu chochote, vuruga mapatano. Hujanielewa. Hivi unajua naongea na mtu ambaye karibuni tu wamepeana talaka na matokeo ya hiyo talaka ni kutokuelewana. Ninaongea na mtu ambaye biashara leo walikuwa na ushirika wa pamoja, wanafanya biashara kama partnership, lakini leo imekufa maana walishindwa kusema lugha ngapi? Ninaongea na mtoto ambaye ameondoka nyumbani na amegeuka kuwa mkimbizi kana kwamba hana kwao, maana alishindwa kupatana na wazazi. Ninaongea na baba ambaye ameondoka na kuikimbia familia yake, na mama ambaye ameondoka na kuacha watoto wake, maana kisa na mkasa hakuna masikili. Jamani, hiki kisa tunakijua hata tusipoendelea. Mungu akashuka akawavurugia nini? Usemi. Kwa hiyo jamaa anaambiwa nenda ulete zege. Halo. Jamaa anashuka kule chini, si ni gorofani? Anashuka kule chini kama ana likalai lake, anapandisha huku juu, anakuja na mchanga wenyewe. Anasema, sio mchanga, zege ambayo imeisha korogwa ikachanganywa sementi kokoto. Jamaa, sawa, nakuja. Anashuka chini, anakuja amebeba tofali. Mwisho wakaona huu ni ujinga. Mradi ukafanyaje? Ukasimama. Naomba nikwambie, shetani akiweza kuwafanya msielewane, ameweza kuwavurugia mipango yenu yote. Unajua mradi ukakomea pale, kwani mnara uliendelea kujengwa? Ndio ulikuwa mwisho wa mnara na ndio ulikuwa mwisho wa kukusanyika. Matokeo yake wakaanza kufanyaje? Kutawanyika. Hawa wanaoelewana elewana karuga wanaenda pamoja. Hawa wanaanza kuelewana elewana, wakiongea wanapatana, naomba maji, analeta maji kweli, wakaenda. Huyu akamwambia naomba maji, analeta magimbi, anasema huyu sio wa kwetu. Akisema naomba hiki, halo. Kwa hiyo mapatano yana nguvu. Ninatamani katika makambi haya, ninatamani katika hotuba hii, Mungu akufanye mahali popote unapokwenda ukapatane na unaowakuta.
Amen.
Kuna mapatano, kuna nguvu kwenye mapatano. Kwa hiyo hawa jamaa wakafaulu. Lakini naomba niwakumbushe ndugu zangu, hata Mungu mwenyewe alifanya kazi yake kwa mapatano na nafsi tatu za nini? Za uungu. Angalia Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26. Hebu angalia Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Anasemaje?
Mwanzo 1:26 Biblia inasema, Mungu akasema,
Imeandikwa hivi: Mungu akasema
na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
na tumfanye. Huyo ni Mungu anasema, anapanga mpango na hapangi peke yake. Kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema tufanye, sio nifanye, tufanye. Kuna nguvu katika umoja. Mafinga, narudia, kuna nguvu katika umoja. Ehe.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini
Tufanye kwa sura yetu. Hawa watu, huyo mtu tukishamfanya akatawale, ndio.
na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Na baadaye ndio. Sawa. Hilo ndio lilikuwa kusudi la kumfanya mtu. Endelea fungu linalofuata. Je, walifanya au hawakufanya?
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
Lile alilolipanga sasa analitimiza. Kwa nini? Kuna nini?
kwa mfano wa Mungu alimuumba.
Kuna mapatano.
Fungu.
Kuna mapatano. Tulia tu kidogo hapo. Kuna mapatano. Kwa hiyo palipo na mapatano hawaishii tu kupanga.
Halo, palipo na mapatano, wakipanga, hatua inayofuata ni kutekeleza. Je, kanisa lenu liko hivyo kwamba mkipanga mnatekeleza, au mkipanga mnakomea nusu, au kutekeleza mnakomea robo? Kwa nini? Mapatano. Naomba nikukumbushe kitu. Yesu alipokuwa hapa duniani, wakati akipaa, ombi lake kwa kanisa, kwa wanafunzi wake, wakati akichukuliwa kwenda mbinguni, halikuwa wawe na pesa, halikuwa wawe sijui na nini. Alisema, Baba, wawe na nini? Wawe na nini? Kuna silaha aliyowaachia, na hiyo silaha ni ya pekee sana. Rafiki yetu, unaweza ukatusomea Yohana, Injili ya Yohana sura ya 17 na lile fungu la 21. Yohana 17:21. Hebu angalia hata tamanio la Yesu kwa kanisa, tamanio la Yesu kwa wanandoa, tamanio la Yesu kwa kanisa, tamanio la Yesu kwa mfanyabiashara. Anatamani muwe na umoja, sio kingine.
Biblia inasema wote wawe na umoja.
17:21. Jamani, wangapi?
Wote.
Wote wawe na uadui
Hapana.
na wivu
Umoja.
na mafarakano.
Umoja.
Ninarudia hivyo ili ikole. Mungu anasema wote wawe na nini?
Na umoja.
Na umoja. Kwa nini? Kama nani?
Kama wewe Baba
Kama wewe Mungu wa mbinguni
ulivyo ndani yangu,
ulivyo ndani yangu. Huyu ni mwana anazungumza Baba alivyo ndani yake,
nami ndani yako.
nami niko ndani yako. Kwa hiyo utagundua hata Yesu kwenye utumishi wake aliyafanya yote hayo kwa kuwa Baba alikuwa ndani yake. Na naomba nikwambie, mpaka Yesu anatamka hivi, hili ni ombi lake la mwisho kabla hajapaa. Kulikuwa na shida miongoni mwa wanafunzi wake. Jamani, kama uko hapa na unanisikiliza, punga mkono namna hii. Halo, tunaongelea umoja.
Yes.
Niwakumbushe mambo kama mawili matatu. La kwanza, mnakumbuka siku moja mama mmoja muumini wa kanisa wakati wa Yesu alimwendea Yesu akamwambia, Baba, sasa nimekuja unifanyie mpango na vijana wangu wawili uwafanyie mpango, mmoja akae mkono wako wa kulia, mwingine akae wa nini?
Kushoto.
Mnakumbuka Yesu alivyomwambia? Akamwambia, mama, hujui unachokiomba. Mimi biashara yangu iliyonileta duniani sio swala la kuweka watu mkono wa kulia na nini. Hivi mnajua alichokuwa anamaanisha huyu mama? Vyeo. Si walijua Yesu anaenda kuwa mfalme wa dunia hii. Kwa hiyo haka jamaa kakila hata waziri mkuu na kengine kakala umakamo. Mama akajua ameula. Na ndio maana Yesu anapopaa, Mama White anaandika vizuri katika hata kile kitabu chake cha kutayarisha njia, anaandika vizuri, anasema kwamba baada ya kuwa Yesu ameondoka, tatizo kubwa lililokuwa likiwasumbua wanafunzi yalikuwa matatizo haya mawili. Namba moja, ni nani atakuwa mkubwa? Yaani wakijiona wote jinsi vile walivyo. Petro anajieleza, anasema mimi ndio kidogo nilikuwa nakaa karibu naye, kila anakotaka kwenda ananichukua mimi nani, kwa hiyo mimi naweza nikawa mkubwa. Wow. Mimi. Yakobo naye anasema lakini mimi na yeye naweza. Si unajua mimi ndio kabisa. Yohana naye, yani kila mtu anatafuta kuwa mkubwa. Yani hawajakubali kushikamana, hawajakubali kuwa pamoja. Kila mtu anatafuta kuwa mkubwa. Namba mbili, Mama White anasema kulikuwa na tofauti miongoni mwao.
Wow.
Ndio lile tamko linakuja, mtapokea akisha kuajilia juu yenu Roho. Na unajua ili wachukua siku ngapi?
Takatifu.
Walikaa pale Yerusalemu siku ngapi? 10. Katika kitabu kinaitwa Dhiki Kuu Inakuja Lakini Kuna Tumaini, sura inayozungumzia habari ya Roho Mtakatifu. Dhiki Kuu Inakuja Lakini Kuna Tumaini. Anaeleza, anasema kuna swali linaulizwa, kwa nini Roho alichelewa kumwagwa?
Yule jamaa izime.
Mama White anajibu, anasema hivi, ni kwa kuwa palikuwa hapajawa na mapatano miongoni mwa wanaomwagiwa Roho.
Unaona hapa?
Kulikuwa na tofauti kati yao. Kulikuwa na kutokuelewana miongoni mwao. Walikuwa hawajawa kitu kimoja. Na naomba niwaambie, mahali pasipo na umoja hapana uwepo wa Bwana. Hapana. Yaani umoja ukitoweka mahali, maana yake Mungu pia amefanyaje? Mujibu, Mungu amefanyaje? Ametoweka.
Yaani ndoa ambayo haina umoja, baba yuko kivyake, mama yuko kivyake, watoto wako kivyao, maana yake kwenye hiyo ndoa uwepo wa Bwana umeondoka. Ndio maana katika zile siku 10 sasa walizokaa Yerusalemu walikuwa wanafanya mambo makubwa, wanafanya ibada, wanaimba, wanaomba, wanatubu, wanafanya kile linalowezekana. Mungu alipotazama na kuona kwamba aha, sasa mioyo yao iko tayari. Hakuna anayetamani kuwa mkubwa, hakuna anayemdharau mwingine, hakuna anayejiona kuwa bora kuliko mwingine. Akasema aha, sasa ninaweza kuwamwagia Roho. Ndipo unaona katika sura ya pili ya Matendo anasema kisha ukaja unini? Upepo. Ndipo wote sasa wakapokea nguvu na wakaianza kazi. Naomba niwatie moyo ili tupokee nguvu, ili tupokee uwezo, ili uwepo wa Bwana uwe katikati yetu. Lazima tupatane, lazima tunie mamoja, lazima tuwe kitu kimoja, lazima tupendane, lazima tupange pamoja, na lazima tushirikiane kwenye utekelezaji. Ninaomba kabla hatujaenda mbali sana nikuchukue katika mfano wa pili ambao utakuonyesha nguvu ya mapatano. Haijalishi mna udhaifu kiasi gani. Usiseme eti kanisa letu, unajua sisi ni wachache, ni watu 50 tu, tutawezaje kujenga? Nisikilize, hamjapatana. Yaani mtakapopatana hakuna litakaloshindikana. Na habari ni hii, nisikilize. Mkishapatana maana yake mmekaribisha uwepo wa nani jamani? Wa Mungu. Na Mungu akisha kuwa katikati yenu, miujiza itakuwa ya kutosha. Atawaletea watu ambao hamkuwahi kuwawaza. Sasa naomba msomaji wangu twende kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7. Hapa kuna kitu cha ajabu. Naomba ufungue Biblia yako. Wafalme wa Pili sura ya 7. Na hapa mnikubalie nisome alafu mtafuatana nami. Wafalme wa Pili sura ya 7 kuna kisa cha watu ambao kimeimbwa sana. Kwaya ya Njiro wametunga wimbo kutoka kwenye sura hii. Ni maarufu sana, unaitwa Kishindo cha Wanini.
Wakoma.
Hicho kisa kiko hapa. Naomba leo nikuonyeshe nguvu ya hawa wakoma ilikuwa wapi. Usicheze na wakoma wanapoamua kupatana. Hawaitwi tena wakoma, wanaitwa majemedari. Yaani ni wakoma ndio, lakini walilisha watu wenye mikono na watu wazima. Lakini nguvu yao ilikuwa kwenye nini? Kupatana. Na iko wapi? Fuatana na mimi. Sura ya 7 ya Wafalme wa Pili fungu la 3 anasema, basi walikuwako watu wanne wenye ukoma. Ni watu lakini wenye nini?
Ukoma.
Na zamani usiombe ukapata ukoma. Ukiupata tu kwanza hauishi na jamii. Walikuwa wanajenga ngome kama hii fence yenu. Halafu wakoma wanakaa nje. Hata vyakula wanapelekewa huko na hawapaswi kuonana na wazima. Halo? Hawapaswi kutengamana, watawanajisi. Ndio ilikuwa desturi yao. Kwa hiyo anasema basi walikuwapo watu wanne wenye nini? Wenye ukoma penye lango la mji. Ninapenda neno linalofuata. Msomaji wangu linasemaje?
Wakasemezana.
Hilo ndio nalitafuta. Wakoma wakaamua kusemezana. Ngoja nikwambie ndugu yangu, sijui kama unanielewa. Unajua tuko pale pale kwenye merikebu kwamba wale jamaa wakaamua kusemezana, kila mtu na nani na mwenzake, wakipambana, wakiulizana, hii dhoruba tuikabilije? Huu upepo tutapambanaje nao? Hii safari yetu tuikabilije? Wakoma nao wakaanza kusemezana. Ninatamani kanisa lako lifike mahali lisemezane.
Amen.
Ninatamani ndoa yako ifike mahali mama usiongea na mume, baba uliyevuta mdomo, sikiliza, hamtatokeza mpaka mmesemezana. Kuna matatizo hayataondoka nyumbani mwako mpaka mmekaa pamoja kufanyaje? Kusemezana. Kuna matatizo hayataondoka kwenye kanisa. Kuna dhoruba hazitatoka. Nisikilize vizuri. Kuna dhoruba hazitatoka, kuna tufani hazitatulia, kuna upepo hautakoma hadi mtakapokubali kusemezana. Si mnajua hawa jamaa mpaka saa hizi upepo haujakoma. Kwa hiyo unganisha yote, maombi yatasaidia ndio, kutoa sadaka kutasaidia ndio, lakini nenda hatua nyingine, kaa pamoja, fanya vikao, zungumzeni, jadilianeni, wekeni mikakati. Ndio maana nawapenda wale jamaa waliposemezana, unajua wazo likajaje? Kwenye kusemezana ndimo mnapata na suluhisho. Mnakumbuka waliposemezana kwenye merikebu, wazo la kwanza lilikuja linasemaje? Nani ana kumbukumbu nzuri? Paza sauti. Tupige kura.
Kusemezana. Hilo wazo wasingelipata kama wasingesemezana. Wakoma wakasemezana. Sikiliza mazungumzo yao yalivyokuwa. Sikiliza, wakaanza hivi, mmoja akaanza, mbona tunakaa hapa hata tufe? Yaani anawauliza wenzake kwamba jamani, kumbuka wako wanne tu. Usicheze na watu wanne ila waliopatana. Wanaweza wakafanya kitu ambacho maaskari na wanajeshi wameshindwa kufanya, na ndicho walichofanya. Kama unakijua hiki kisa vizuri. Jamaa mmoja akamwambia hivi, jamani, sikilizeni. Hivi, kwa nini tukae hapa hata tufe? Na unajua kwa nini anasema hivyo? Kuna makambi ya Washami ambao ni maadui wa taifa la Israeli, wamekuja wamepiga kambi karibu. Kwa hiyo malango yote ya Israeli yamefungwa kwa hofu. Kwa hiyo hata ile access, yale mawasiliano kati ya Waisraeli walioko ndani ya kambi, ndani ya mji wao na wakoma walio nje ya geti hayapo. Kwa hiyo chakula hawaletewi. Lakini hata chakula chenyewe walichojifungia nacho humo ndani wamekula kinaelekea kuisha. Kwa hiyo humo ndani kuna njaa tayari, humo vifo vimeanza. Sasa jamaa anajenga hoja, anasema kwa nini tunakaa hapa mpaka tufe? Haya, sikiliza hoja ikaendelea. Tukisema tuingie mjini, mjini mna njaa. Nguvu ya mapatano hiyo sasa. Mkikaa chini ndipo Roho anawapa mawazo. Haleluya.
Amen.
Hamjakubali kukaa chini wewe mme na mke. Siku mkikubali kukaa chini, Bwana atawapa akili ya biashara ya kufanikisha familia yenu. Shida yenu hamjakaa. Hamjakubali kupatana, hamjakubali kusemezana. Ninaongea na wewe, ile kampuni yako, siku ukikubali kukaa na watumishi na wafanyakazi mkaanza kujadili, hiyo siku ndio utapata suluhisho la kampuni yako. Hujakubali tu kusemezana nao. Jamaa anasema tukiingia mjini mna nini? Mna njaa.
Na njaa.
Nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Alo. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Unajua hii kitu ni ngumu sana, usiombe ikakupata. Yaani maisha yanakupeleka kwenye kona ambayo ukifanya A kuna kifo, ukifanya B pia kuna kifo. Hapa ndipo wataalamu na wale wachambuzi wao wanasema unachagua unafanya decision ambayo ina less evil. Yaani ina uovu, yani ina hatari kidogo, si ndio uovu kidogo au hatari, watafsiri mtatafsiri. Lakini hapa jamaa wachague A wanakufa, wakichagua B pia kuna kufanyaje? Unajua B ilikuwa inasemaje? A ni kurudi ndani, yani wakaidi zile sheria za wakoma, waamue tu kuingia mjini kwa lazima. Lakini uwezekano wa kupata chakula ni kama haupo, kwa sababu humo ndani njaa imeisha wapiga na wanasikia vilio kila siku na matangazo. Jamani, ghala la chakula tulilokuwa tunalitegemea sasa limekwisha, kila mtu apambane na hali yake. Na wao huko wanasikia hayo matangazo. Haya, njia ya pili nasema hapo mbele hapo kuna Washami wamepiga kambi na ni maadui wetu wa Israeli. Ila ukweli ni kwamba chakula wao wanacho. Shida tu ni sisi tukiamua kwendapo na wakatuona ni wakoma sawa, lakini si ni Waisraeli, bado ni maadui wale wale. Na wakituona tu kwa kanuni za kivita wanajua hawa ni wapelelezi, kwa hiyo tutauawa. Lakini kajamaa kanawaambia, niwaambie kitu jamani, sikilizeni, bora twende huko tuwe tunakula tunakufa. Yaani kufa hapa na njaa ni ujinga, na chakula kiko hapo, twendeni tu. Ninataka nikuonyeshe nguvu ya watu waliopatana. Siku mkikubali kupatana, ndipo Mungu ataingilia kati mpate chakula. Na unajua Washami wapo na majeshi yapo na chakula kipo, ila Mungu anawaangalia tu hao wakoma maskini, anasema hey, si wakubali kwenda, mimi wakikubali tu kwenda na wafanyie muujiza. Yaani kuna saa Mungu anakaa anasema yule mke na mume wakikubali tu kuongea lugha moja, kwamba sasa wanafanya biashara pamoja, sio mama na hela zake, baba naye anakimbia, siku akipata na wafanyia muujiza.
Lile kanisa lile, siku wakikubali kwamba wanafanya mambo ya kisasa, wanaamua kujenga kisima cha ubatizo cha kisasa, wanaamua kujenga kanisa, wanaamua kufanya mahubiri, wanaamua siku hiyo wakikubaliana tu kwenye mkutano mkuu na kila mtu moyo wake ukaelekea huko, mimi Mungu nitaingilia kati niwafanyie maajabu. Yaani Mungu anatuangalia saa zingine, anataka kutendee jambo lakini hawezi kutenda mahali ambapo watu wamegawanyika. Maana mahali watu walipogawanyika kuna kujisifia, kuna kujiona ndio bora, kuna kujiona wewe ndio umefanikisha, kuna kujiona wewe ndio kila kitu. Ndio maana Mungu hatendi, maana utukufu utauchukua wewe. Rafiki yangu nisaidie fungu linalofuata, msomaji wangu.
5 inasema, basi wakaondoka kabla ya mapambazuko.
Fungu la 5 linasema, tulia. Mmeona nguvu ya mapatano sasa? Watu wanaopatana hawapangiga tu vikao vya kupotezea muda. Wakisema jambo kesho yake ni kufanyaje? Haijalishi linaogope. Unajua hii ni riski kubwa. Yaani unaenda kufa huku unaona. Lakini sasa utafanyaje? Maana hata ungechagua ile A ya kwenda ndani ungekufa. Yaani mle ndani ungeingia, chakula usingepata, na kufa ungekufa. Huku nje chakula kipo, ila sasa unasubiri tu rehema za nani? Sababu kwamba hawa jamaa bwana wakituhurumia sisi tutawaambia hivi, jamani, sisi kama mnavyotuona sisi ni wakoma, hatuna uhusiano.
Za Mungu.
Wakaanza kujipanga wasijue Mungu ameishaona upendo wao na umoja wao. Haleluya!
Amen.
Anasema jamaa wakaondoka. Mapambazuko. Watu waliopatana wafanyika vitu kumekucha, wanafanya mapema. Watu waliopatana hata ibada zao ni mapema. Haleluya!
Amen.
Hata mipango yao ni mapema, hata shughuli zao ni mapema, hata biashara zao ni mapema. Watu waliopatana. Mama aliyepatana na mume wake haamki saa 3, saa 11 na anamtengenezea mume wake chai. Haleluya Bwana.
Amen.
Mapambazuko, wakaondoka. Nisikilize vizuri sasa, ndio naenda kutia nanga hivyo, maana huu mfano ndio unamaliza kabisa nguvu ya kusemezana.
Sana.
Anasema Mungu alipoona tu wameondoka. Teolojia ya hapa ni ngumu kidogo. Ni ngumu kidogo kwa sababu Biblia haisemi chochote. Ile inachosema ni hivi, kule kwa Washami, kule kwa Washami wakashangaa kwenye vichwa vyao. Yaani kwenye vichwa vyao wakaanza kusikia milio ya kivita vita. Wasikia tum tum, tum. Yaani kwenye vichwa. Jamaa wanauliza, umesikia hicho? Sema nimesikia. Ni nini? Waisraeli wametuzingira. Yaani ni kama lilitoka tangazo la dharura kwamba jamani, mara hii ni waambia tusipambane, tuondoke kama tulivyo. Msibebe silaha, msibebe chakula. Yaani saa hii tumeisha zingirwa. Huyo sasa ni kazi ya Mungu sasa. Hiyo sio ya wakoma. Ingawa Njiro wanaimba wanasema wakoma walivyokuwa wanatembea hivi, eti wanapokanyaga hivi ndio vile vishindo. Hiyo mimi sijaiona hapa. Ila ninachokijua ni kwamba Bwana aliwafanya wale maadui waanze kuhisi kwamba wanatekwa, kwamba wanapigwa, kwamba wamekaribiwa. Ndipo wakafanya maamuzi. Wakoma wangapi jamani? Waliopatana. Hii wakakimbisha jeshi la Washami. Anasema jamaa wakanyanyuka kama walivyo. Wakaacha vyakula vyote, vyakula vya wanajeshi, na ni vizuri, sio vya hivi hivi. Sasa kinachonifurahisha hawa jamaa, Biblia inasema utaendelea na wewe kwa muda wako hapo. Anasema jamaa wanaenda, kwa hiyo wale wakakimbia wote, hakubaki hata huyu.
Hata mmoja.
Wakaacha mizigo hapo, wakaacha silaha zao hapo, vifaru viko hapo, vyakula viko hapo. Jamaa wakafika, na ni wanne tu. Biblia hii inaandika inasema jamaa wakaanza kula. Walifika usiku. Baada hapa wameondoka, kulikuwa kujapambazuka. Wakaanza kula, wakala, wakala, wakala. Utasoma hapo. Baadaye mmoja akashtuka akasema, jamani sikiliza, hili tunalolifanya sio fair. This is not fair. Yaani hii sio haki. Tunakulaje wenzetu huko wana njaa? Ngoja nikwambie pointi nyingine. Watu waliopatana hawana ubinafsi.
Amen.
Hawana ubinafsi wala hawana kisasi. Hawa jamaa wakasema hatuwezi kushiba wenyewe, wenzetu humo ndani wamejifungia. Sikilizeni wazee, twendeni tuambie chakula kiko hapa. Unajua leo tuna Wakristo ambao hata akifanikiwa hawezi kumwelekeza Mkristo mwenzake.
Hawezi, maana hakuna umoja. Tena hata akianza kumfuatilia bwana, na mimi nimeanza kabiashara kama kako, nasikia unafuata Uganda, hebu tuende wote, anaanza chenga. Unajua saizi mipaka imefungwa, hata sisi unapita kwa shida. Acha ubinafsi, waelekeze na wengine, maana usipoangalia kuna siku hao ndio watakuelekeza. Wakoma wakasema twendeni ndani. Sasa mara hii ndio wanavunja. Walikuwa na kanuni zao, kama anataka kuwasilisha hoja aiwasilisheje. Wakaenda wakafuata zile kanuni zote, wakafika Ikulu. Wakamwambia sikilizeni wazee, mfalme, chakula kipo cha kutosha huko. Wapi? Nje. Anasema nje haendi mtu. Haendi. Yaani haya mageti hatufungui. Anasema sikiliza, Washami unaowahofia hawapo. Anasema hawapo, wameenda wapi? Sikiliza, sisi hivi unavyotuona. Juzi tulikuwa na kikao. Tuligundua kwamba tunaweza tukafa, tukaamua kwamba bwana, sisi tuna Mungu aliye hai, twende kwenye kambi yao. Jana alfajiri tukaondoka. Tunashangaa tunaenda, tukashangaa wamekimbia, na sisi tuna imani walikimbia kwa nguvu ya Mungu.
Amen.
Tukala vyakula mzee. Si unatuona sisi hatuna shida hapa. Tumekuja tu kuwasaidia kwamba chukua maaskari wako na magari yako yaende yachukue chakula uletee watu wale. Akasema ni kweli, ni kweli. Akatuma wapelelezi kwanza. Akasema isije kawa jamaa wametekwa huko nje na wanatumika kama bidu kuja kutufanya sisi tufungue mageti tuvamiwe. Wapelelezi wanaenda, wanazunguka, wanaweka mitego yao ya kijeshi, hawasikii bunduki, hawasikii chochote. Wakarudisha wasema, mzee, ni kweli, ni kweli. Magari yakatumwa, watu wanne wakoma wakaliokoa taifa zima. Haleluya!
Amen.
Mungu anaitafuta familia moja iliyoshikamana, kikundi kimoja kilichoshikamana, mwanaume mmoja aliyeshikamana, mwanamke mmoja aliyeshikamana, aliokoe taifa la Bwana, aiokoe kazi ya Bwana.
Amen.
Ndugu zangu, kuna nguvu kwenye kushikamana.
Amina.
Vijamaa vinne tu vyenye ukoma vikaliokoa taifa zima. Ninamaliza kwa kusema kuna nguvu unaposhikamana. Haleluya!
Amen.
Iko nguvu ya ajabu. Turudi kwenye kisa chetu cha Yona. Kisa cha Yona sura ya kwanza, ninalirudia lile fungu letu la 7. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikafanya nini? Ikamwangukia Yona. Kuna mambo suluhu yake haitapatikana hadi mtakapokubali kukaa pamoja. Ninaongea na familia ambayo hawakai pamoja, ni ndugu wa ukoo mmoja, wamekosana, hawaongeleshani, hawatembeleani, hawasemeshani, hawasaidiani. Yaani leo dunia ina mambo ya ajabu. Unakuta mtu na mtu ni damu, lakini anapata shida, anasaidiwa na rafiki waliyesoma naye chuo, sijui waliyekutana kwenye biashara, ila ndugu yake wa damu hawezi kumsaidia. Yako wapi mapatano leo? Unakuta watu wanaishi majirani kabisa, hapa na hapa, na wengine wanaliitia jina la Bwana, hawasalimiani, hawaongeleshani, lakini wamekazana, wanasema twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, mji gani huo ambao hamsalimiani, ambao hamsemeshani? Na mwingine akatoa kali, amekosana na mtu Mkristo, anamwambia hivi, nisikilize, kwa haya ulionifanyia sitaki kukuona kabisa, yaani nikikuona na hizi kichefuchefu. Na kwa taarifa yako nisikilize, Mkristo huyo, hata siku nikifa nisikuone kwenye msiba wangu. Naomba niwaulize hivi huyu Mkristo anaelewa kifo ni nini? Yaani anasema hivi, siku akifa asimuone huyu adui yake kwenye nini? Kumbe wakifaga huwa wanaona. Basi umekufa, wewe umekufa, amekuja. Utatoka kwenye jeneza?
Hapana.
Yaani maana yake ni upagani. Ndugu zangu, naomba niwaambie, ikiwa hatuwezi kupatana na bado tunajiita Wakristo, ni uongo. Asiyeweza kumpenda ndugu yake, Biblia inasema huyo ni muongo, na asiyewatunza wakwao, Biblia inasema wazi ni mbaya kuliko asiyeamini. Ninataka kumaliza kwa kuongea na wewe ambaye Huko ofisini unajulikana ni mtu mwema sana, huko kazini unasaidia watu wengi sana, lakini kuna ndugu yako anapohitaji msaada wako, eti kwa kuwa mlikosana, eti kwa kuwa hamuongeleshani, huwezi kumsaidia. Huo Ukristo wako ni feki. Samahani kwa kukwambia hivyo, lakini ndio ukweli wote. Ni feki. Lazima tupatane. Sisi wote ni ndugu. Sisi wote tunakwenda kwenye mbingu moja. Sisi wote tunauchuchumilia wokovu. Ndugu zangu, Yesu anasema wawe na umoja kama wewe Baba na mimi tulivyo na umoja. Ni wangapi mchana wa leo wanasema, Mungu nisaidie mimi nisiwe chanzo cha kuvuruga umoja kwenye familia, kwenye kanisa, sehemu ya kazi, mahali popote, kwa wafanyabiashara wenzangu, ukawe chanzo cha kuwafanya watu washikamane. Maana kila mtakaposhikamana ndipo Mungu atakapoingilia kati. Kuna mambo hamtayaweza. Hawa jamaa kwenye merikebu wanagundua hivi, sikilizeni jamani, tusemezane, tuzungumze, tufanye vikao, wewe ongea na yule, wewe ongea na yule. Ndio baadaye anakuja mawazo, anasema jamani, mimi na wazo, kwa nini tusipige kura tukajua haya mabaya yanatokana na nini? Mwingine anasema ni kweli, ni jambo zuri. Wanaosema tupige kura wote wakakubali, wanasema haya tupige kura. Swali, kura iliwatoa haikuwatoa? Iliwasaidia haikuwasaidia? Kuna mambo hayatawezekana ni mpaka mmeungana na kuwa kitu kimoja. Mchana wa leo kama ni ombi lako, namwambia Mungu nisaidie, kwa kuwa umeniita kuwa sehemu ya kanisa lako, nisaidie kuwa na umoja, nisaidie kuwa na mapatano. Nyosha mkono wako juu. Kwa nini usisimame? Wito wa mchana wa leo ni wa tofauti kidogo, lakini naomba nikwambie hivi, kuna mtu Mungu anaongea naye, ndio maana amelileta hili somo. Aidha ni wewe msikilizaji na mtazamaji, au ni mtu fulani yuko hapa Mafinga. Sikiliza wito wa mchana wa leo unavyosema. Wewe, kuna mtu kabisa hampatani, na hilo unalijua. Sitaki kujua mlikosania nini, aidha yeye ndiye ana makosa au ni wewe, lakini unataka leo ujisalimishe kwa Bwana kwa kusema hivi, Mungu, sitaki kwenda kaburini na hicho kinyongo, sitaki. Ni mzazi wako alikukosea, ni mtu alikupa tu mimba huko, amekuharibia maisha. Nisikilize, uadui haulipi kwa gharama yoyote. Hata Yesu waliokuwa wanampiga misumari alisikika akisema walaaniwe wetu. Alitamkaje? Baba wasamehe. Hata Stefano anapigwa mawe anatamka anasema Baba wasamehe. Kwa lugha nyingine, tembea uje Mungu akupe nguvu ya kuwasamehe. Ndio yule jirani alikukosea, ndio yule bwana alikudhulumu mtaji, ndio yule bwana amekufanyia mambo yasiyopaswa kufanywa, lakini uadui, nisikilize, haulipi. Kwa nini usije Yesu akakupa nguvu ya kushinda? Kama huyo mtu yupo mmoja au wawili, natamani kuomba kwa ajili yenu. Tembeeni muje hapa mbele. Mtu anayesema pastor, ni kana kwamba ulikuwa unanihubiri mimi. Kuna jirani pale ofisini, kuna mtu hatuongeleshani na inaninyima raha. Inaninyima raha. Nisikilize, njoo kwa Yesu akupe nguvu. Haya mambo kuna saa hayawezekani kwa uwezo wako. Hayawezekani kwa uwezo wako. Ili uweze kumsamehe, ili uweze kupatana naye, inahitajika nguvu ya Mungu. Inahitajika nguvu ya Mungu. Ni Mkristo mwenzako alikufanyia vitu vibaya, alikuharibia, haijalishi. Hauna sababu ya udhuru wowote ili umchukie mtu, lakini una nafasi ya kuamua kumwambia Yesu akusaidie. Kuamua Yesu akusaidie. Kundi hili linaposogea hivi mbele, mchungaji mtoka mbali si yuko hapa eh? Sogea rafiki yangu, utaomba kwa ajili ya makundi haya. Ninatamani leo tuombe maombi maalum. Kuna kundi la watu tumezoea kuwaita single parents. Naomba nitoe maelezo kidogo. Ulikuwa pengine na mume lakini au mke, baadaye aidha mkatalakiana au mkakosana na hivyo hamuishi pamoja, unaishi mwenyewe. Ndio single parent. Au hukuwahi kuolewa ila una watoto na unaishi kwa kuwatunza mwenyewe. Hili pia ni kundi la watu wenye changamoto sana. Ninatamani kwenye hili kambi mchungaji aombe ombi maalum kwa ajili ya hili kundi. Kama yuko mtu wa design hiyo, mmoja au wawili, atembee aje hapa mbele. Tunataka kuomba kwa ajili ya hili kundi. Single parents, single mothers, single fathers. Unaweza kuwa mwanaume au mwanamke. Tembeeni, msiogope, mnajisalimisha kwa Yesu.
Jitenge na hilo hilo hilo, wana tabu zao, nyie mna tabu zenu. Sogeeni hapa mbele kabisa. Na wengine wamejikatia tamaa. Nikiwa kambi fulani, dada mmoja anasema, "Pastor, sioni tumaini la kuolewa tena, ingawa bado ni binti mdogo." Naomba nikwambie, Yesu ana miujiza ya ajabu. Kati yenu kama kuna mtu ana nia na anatamani siku moja afunge ndoa, aoe au aolewe, tunataka kuomba Mungu amtendee huo muujiza. Kama ulijikwaa au basi mwenzi wako alikutelekeza akakukataa, usiogope. Baba ana uwezo wa kukupa nguvu ya kulea watoto, ya kutunza familia, na ukawa mama mwenye thamani, ukawa baba mwenye thamani. Jioni ya leo, na mchana wa leo, mchungaji, unapobeba hayo mabox, najua yanabebeka, utasogea mahali hapa, utaomba kwa ajili ya hili sanduku, lina mizigo ya watu, na jioni ndio tuna maombi maalum zaidi. Utaomba kwa ajili ya kundi hili la single parents, Bwana aliangazie nuru ya uso wake. Pastor, utaomba kwa ajili ya hawa watu wenye mizigo kwenye mioyo yao. Kuna mtu anasema ana mtu hawapatani. Kuna mtu anasema hawasemezani nyumbani, hawasemezani ofisini, ni ndugu yake kabisa, anakuja Mafinga hapa, anafikia kwa mtu mwingine, anashindwa kufikia kwako wakati wewe ni ndugu yake. Anakuja Dar es Salaam hapo ulipo, hata hakwambii kwamba amekuja, maana huwa hamuongeleshani. Tunataka huo uadui kwa watakatifu wa Mungu ukome kwa jina la Yesu. Mpatane. Mkipatana ndipo Mungu ataingilia kati, atende miujiza. Mungu atubariki na atusaidie. Mchungaji anapoomba, na wewe omba kimoyomoyo kwamba Mungu nisaidie. Kumbe roho ya mapatano ni roho ya Mungu, lakini roho ya kukosana na uadui ni roho ya nani? Ya shetani. Ndani yake Mungu hayupo. Mungu hukaa na wanaopatana. Karibu Pastor.
Asante, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa mchana wa leo. Maana mchana wa leo ni mchana wa ukombozi. Tunasogezwa karibu nawe kwa njia ya namna ya pekee sana. Asante kwa kumtumia Mchungaji Baraka kwa viwango visivyo vya kawaida, na tunashuhudia Bwana tumeguswa na masomo haya. Hebu Bwana, ninakuomba maneno haya na ujumbe huu ukakite mizizi katika mioyo yetu, ikatubadilishe na kuishi kwayo. Baba wa mbinguni, katika mchana wa leo watoto wako wamesikia wito wako, wamepiga hatua kuja hapa mbele. Nami kwa imani ninaona hatua hizi ni hatua za ushindi. Kila mmoja aliyepiga hatua ya namna yoyote, hatua hiyo ikageuke kuwa ni hatua ya ushindi. Hata mama yule na baba yule na kijana yule, hata binti huyu aliyeumizwa vibaya mno, moyo unavuja damu, amejaribu kila namna kuachilia machungu hayo, imeshindikana. Na wakati mwingine hata analia mwenyewe, anafunga na kuomba, bado maumivu yapo. Mchana wa leo ukawe ni mchana wa pekee. Ingia ndani ya moyo wake na ukampatie amani ya moyo. Atakapoondoka hapa akahisi kutua mzigo mkubwa, ukamsaidie sana. Ikiwa yupo mtu ambaye amemkosea na amemwomba msamaha mara kadhaa, bado haelewi, Baba wa mbinguni, mchana wa leo mtembelee mtu huyo na hatimaye akamsamehe kabisa. Ikiwa ni yeye amekosewa na mtu fulani na anashindwa kusamehe, kila anapokumbuka anasema kwa kweli ni bora iwe vyovyote, lakini siwezi kufungua moyo wangu. Mungu wa mbinguni mpatie ujasiri na ushindi, akaachie mzigo huo na akawe na amani ya moyo. Asante Bwana kwa sababu kwa imani watu wanatua mizigo yao, maana mizigo yote inaletwa msalabani, mahali ambapo mchana wa leo tumeamua kukimbilia. Lakini Baba mbinguni, sambamba na hayo, yako maombi yaliyo kwenye boksi hili. Ninakusihi kwa huruma zako Bwana, soma maombi haya. Kila mmoja aliyeleta ni ishara ya kuuleta moyo wake. Hivyo ninakusihi kwa imani hii ya kupiga hatua na kuleta katika boksi hili, Ikawe ni ishara ya kuleta katika miguu yako, na kila mmoja akashuhudie kwa ushindi mkubwa akipatana nawe. Lakini liko kundi hili maalum kabisa. Yesu, unafahamu mianzo yao. Ikiwa yupo ambaye alikuwa na mianzo mibaya, msamehe kabisa. Kwa kitendo cha kupiga hatua kuja hapa akapokelewe nawe, maana umepokea wengi. Hata kisa cha mwana mpotevu kinatufundisha hayo. Na unapompatia nafasi hiyo, msaidie tena. Tamanio la moyo wake ukampatie nguvu. Inawezekana wapo ambao tangu walipokosea wameomba msamaha, lakini mioyo yao bado haijashuhudia kwamba wamesamehewa, na mwovu shetani anatumia njia hiyo kuambia ya kwamba hawajasamehewa. Wasaidie katika mchana wa leo, wakaone kwa kweli Bwana umewasamehe, na ukawapatie nguvu tena. Tamanio lililo ndani ya moyo wao ukalithibitishe kwa jina lako. Tunapoendelea, tunapoahirisha vipindi hivi, kuwa pamoja nasi, hata chakula tutakachokitumia kikabarikiwe. Mchana tulete tena ili tujifunze maneno yako makuu. Neema yako idumu kuwa pamoja nasi kwa jina lako Yesu Kristo. Amina.
Bwana awapatie amani ya daima na mapatano. Amina.